Ya, na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi chako kizuri Today Now, kipindi ambacho kinakuwa kinapeperushwa na TV yetu MWK TV ambayo inashika nafasi ya kwanza katika jiji la Uvira katika usambazaji wa michezo, lakini pia na burudani, hata hivyo na taarifa za habari zake. TV ambayo inaendelea kupromote vijana wa jiji la Uvira na tarafa lote kwa ujumla. Lakini leo kikubwa zaidi tulichofanya tuwe hapa bwana ni kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu dhidi ya maisha ya watangazaji katika jiji la Uvira, na tunakosea wapi, tumepatia wapi, na kipi tunatakiwa tukiongeze kwa ajili ya kuimarisha utangazaji katika jiji la Uvira. Tukaona kabisa kisiwe kinyongo zaidi, tushindwe kusogezea mtu mkubwa ambaye atatuchukulia mawili matatu kwa ajili ya swala hili. Kikubwa tu ambacho nakuomba wewe mtazamaji ambaye umeamua kutenga muda wako na kuendelea kutusikiliza, usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kushare kwa watu wengine wapate kupata uondo huu, lakini pia usikose kabisa kugusa kile kibutton cha kengele ili wa kwanza kabisa kupata notification zetu kila tunapoachia jambo jipya. Kikubwa zaidi tu, kaa nasi moja kwa moja, lakini nimekusogezea mtu mkubwa sana ambaye tupo naye katika studio zetu za MWK MWK TV ambaye anaitwa Rama Kelly.
Yes.
Karibu sana mwamba.
Asante sana ndugu yangu.
Naona unapendeza sana.
Da, tunajitahidi.
Maisha si mabaya kwako baba.
Oh, maisha ni magumu sehemu yote, lakini waga tuna maujanja yetu ambayo tunatumia kwa gharama fupi.
Okay.
Unaweza ukapendeza tu.
Kwa hiyo unaweza ukapendeza lakini mfukoni kunalia.
Yes, inawezekana.
Lakini kwa wewe kusema kweli kwa tokelezo unazotokelezea hivyo kweli na kwa wewe kusema.
No, unajua wanasemaga kila ndege hula kwa urefu wa mdomo wake. Na mimi ni mtu ambaye najitambua. Yaani najijua vizuri kabisa, ndio maana waga nakula kwa urefu wa mdomo wangu. Naweza nikawa na kitu kidogo lakini nakifanya kwa furaha zaidi na kujiamini.
Rama Kelly.
Unakuta matunda yanakuwa ni mazuri.
Maana nikikuangalia bwana, mwili una shine shine mpaka basi kana kwamba Kongo ilitengenezwa kwa ajili yako. Maana tule tunavyosikiza kwanza, Kongo ni nchi ya mali, kuna mizahabu, kuna macoltan, kuna alimasi, labda wewe unazipata wewe baba. Maana kwa mwili wote huo.
No, unajua vijana wenzangu ni vijana ambao mimi waga na washauri kila muda, lakini hawatakagi kunisikia.
Ndio.
Unaweza ukawa una kitu lakini unakuwa na afya njema.
Okay.
Vijana wenzangu ni watu ambao wanapendekeza sana vilevi, wanapendekeza sana ngono.
Ndio.
Mi ni mtu ambaye niko mbali sana na vile vitu.
Ndio.
Mi ni mtu wa mazoezi.
Okay.
Unakuta nakula kidogo lakini mwili uko smart tu kwa sababu nazingatia afya yangu.
Okay.
Yeah.
Big up sana baba. Kama unaendelea kutunza afya yako basi ni jambo la maana sana.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa viji malaria na vingine havikusogelei kabisa.
Kama binadamu uwaga napigwa na malaria pia, lakini si sana kwa sababu ni mtu wa mazoezi.
Okay. Si sana. Unafanya mazoezi.
Lakini binadamu yeyote haimariki.
Okay.
Uwaga na mimi napigwa na malaria, vitu kama hivyo.
Ndio.
Yes.
E bwana, kama unavyoendelea kabisa kufuata big interview yetu, nipo na Rama Kelly, moja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri katika jiji la Uvira, hasa katika vipindi vya wasanii na kuendelea kutoa wasanii katika hali waliokuwa nayo na kuipeleka mahali fulani. Leo tumepata big time bwana ya kuwa naye hapa katika jiji hili letu la MWK kwa sababu ya kuzungumza mawili matatu, na kama unavyoona ni mtu ambaye ana afya tele, yani hii matyphoid ya mambo mengine kwake kabisa ni tupilia mbali. Kwa hiyo tupo naye hapa, usikose kabisa. Ama nikirejea kwako Rama Kelly, nianze kwa lipi labda?
Yes.
Rama Kelly ni nani?
Rama Kelly ni kijana kama vijana wengine.
Okay.
Ni mtangazaji. Rama Kelly ni mwimbaji wa muziki.
Okay.
Rama Kelly yani nina vipaji vingi, lakini kwa leo nafikiri tutabezi sana kuhusiana na utangazaji. Watu waelewe kwamba Rama Kelly ni mtangazaji wa kipindi cha sanaa kwenye redio RNDT.
Okay.
Kipindi changu waga kinapita kila Monday kuanzia saa 10 mpaka saa 11 hivi nakuwa namaliza.
Okay. Tuanze basi katika hili jina la Rama Kelly.
Yes.
Ilikujaje kujaje?
Rama Kelly ni kifupi cha jina zangu ambazo ni za familia kabisa.
Okay. Okay.
Kwa majina ya familia mi naitwa Kaenga Ramazani.
Okay.
Sasa Rama Ni kifupi cha Ramadhani, Kelly ni kifupi cha Kaenga ambaye kwa lugha za kwetu, lugha za asili kabisa, Kaenga ni mpambanaji.
Mpambanaji.
Ya fighter kabisa. Ndo maana nikaangalia ni jina gani ambalo litaendana na jina langu ili niwe kama nafupisha hivi. Kwa hiyo nilipo search mitandaoni nikaja kukuta ndugu zangu wa Indonesia huko, kwao Kelly ni fighter. Kwa hiyo nikasema wow, jina langu linaanza na Kaenga, yani K ndo herufi ya kwanza. Kwao pia kuna Kelly fighter, afu inaanza na K pia. Nikasema wow, kwa nini nisichukue Kelly? Moja kwa moja nikawa naweka Rama Kelly, yani Ramadhani Kaenga.
Yaani ndio ile Rama mpambanaji.
Nikawa nafupisha. Aha, Rama mpambanaji, Rama fighter.
Asante sana bana.
Yes.
Asante. Nimefurahi sana kupokea hapa katika vyumba vyetu.
Asante sana.
Ya moja kwa moja tuzungumze katika maisha yetu ya watangazaji. Unajua jiji la Uvira sasa hivi linagubikwa na watangazaji wengi. Lakini ningetaka kujua firstly, mtangazaji ni nani? Ukiwa kama wewe mtangazaji wa jiji la Uvira, tungetaka basi tujue tafsiri ya mtangazaji ni nani?
Nitaenda mbali na vitabu, nitaenda mbali na tafsiri ambayo watu watakuwa wananisubiria.
Ndio.
Mimi nitatafsiri kadri ya uwezo wangu, jinsi ninavyosikia kwa experience ambayo ninayo kwenye hii kazi. Mtangazaji ni mtu ambaye waga anafikishia watu habari zile ambazo walikuwa wajui au walikuwa wanajua lakini hawana ufahamu mzuri, hawaelewi vizuri Kile kitu ambacho walikuwa wanakifahamu.
Uhakika.
Sasa mtangazaji anakuja pale kati, anakuwa anasawazisha. Eh bana, wewe ulikuwa unaelewa hivi, lakini ukweli wa mambo ni hivi. Na kwenye kuongea ukweli wa mambo, mtangazaji anakuwa anahakikisha anafanya uchunguzi. Sio unakuja unaropoka mbele ya mic, unalifanyia uchunguzi, kisha kulifanyia uchunguzi ndo unakuja kwenye mic unasema, bwana we, mimi ukweli nilioupata ni huu na huu na huu. Yani anakuwa anakuletea habari ambazo ni sahihi. Huyo ndo mtangazaji.
Asante sana.
Yes.
Baada ya hapo, baada ya kujua mtangazaji ni nani, tuzungumze basi katika maisha yetu hapa jiji la Uvira. Je, jijini Uvira kuna watangazaji?
Jijini Uvira kuna watangazaji. Yes, kuna watangazaji ila wanatofautiana. Ila wanatofautiana, lakini in short kuna watangazaji wapo kabisa. Yes.
Na tukizungumza kuhusu utangazaji na maisha ya mtangazaji katika jiji la Uvira, kwa mtazamo wangu naona kwamba watangazaji wa jiji la Uvira bado hatujaeneza vile vigezo vya kuita watangazaji. Kwa sababu kadiri siku zinavyokwenda jina la watangazaji zinaendelea kwenda na haribika taratibu.
Yes.
Sijajua ni kwa sababu ya nini wala kisa nini kinachofanya jina la watangazaji ziharibike. Lakini ukiwa kama moja kati ya wahariri na unaingia kwenye vikao tofauti tofauti vya watangazaji, na tukizungumzia kuhusu maisha ya mtangazaji, kwako binafsi ukiwa kama mtangazaji unaona yale tunayoyaishi, unahisi kwamba watangazaji wanaeneza vigezo vya kuitwa watangazaji katika jiji la Uvira?
Watangazaji nilisema kwamba Uvira wapo lakini wanatofautiana. Kwenye kusema kwamba wanatofautiana, nilikuwa namaanisha kwamba kuna wale watangazaji ambao walifanya mafunzo ya utangazaji na kuna wale ambao ni wakurupukaji. Wale watu ambao alipewa nafasi tu na redio moja kwa moja akaja kwenye mic naye akaanza kujiita mtangazaji. Sasa hao ambao walipita kwenye mafunzo wale ndio naweza nikasema ni watangazaji, lakini kuna engo fulani ambayo nao pia hawajakamilika. Kwa hiyo utangazaji Uvira unapishana. Kuna wale ambao walifanya mafunzo, kuna wale ambao walipita mpaka chuo wakasoma mwanzo mwisho utangazaji tu. Kuna wale wengine ambao baada ya kuja nyumbani au baada ya kukaa nyumbani wakawa wanapata opportunity fulani ya kupewa kipindi kwenye redio, wakasema nimeshapewa kipindi, kwa hiyo inabidi nifanye pia mafunzo ya kitu ambacho nimepewa. Kuna wale pia ambao wamefanya mafunzo na wakapata vyeti, lakini kuna hawa wengine ambao ni wakurupukaji, watu ambao walikuja tu wakapewa nafasi akaanza kutangaza moja kwa moja na kuwa mtangazaji. Kwa hiyo kwa watu wawili nafikiri Kunaweza kukawa utofauti. Utofauti upo ijapokuwa wote wanaitwa watangazaji.
Okay. Na pale kwenye kituo cha upashaji habari wewe unahusika na nini?
Kwenye redio RNDT mimi ni mtangazaji huru. Kwa Kifaransa wanasema collaborateur externe.
Okay.
Yaani mimi huwaga nakuja pale kwa sababu ya kipindi changu cha Monday cha saa hii moja.
Hicho tu.
Hicho tu. Yaani pale sijulikani, unaweza ukaenda pale ukamuuliza Ramakeli, huenda mtangazaji mwingine akakwambia Ramakeli simjui. Lakini kwa kuwa mimi ni mtu ambaye kipindi changu kina shine sana kwenye redio, nafikiri watakwambia huyo tunamjua, lakini anakuaga na kipindi chake Monday. Yaani naendaga kwenye redio kwa sababu ya lisaa hili. Nikimaliza hapo nafungasha mizigo yangu narudi nyumbani. Yaani mimi ni kronika.
Hakuna kitu kingine kinachokuhusu pale tofauti na ukronika.
Sina kitu kingine.
Okay. Basi itakuwa haina haja ya kuzungumzia tabaka zote kwa utangazaji. Haja tuchukue katika hali ya ukronika, kwa sababu tukisema tuzungumze katika tabaka zote za utangazaji, itahisi utatudanganya. Kwa sababu maisha ya watangazaji wengine, ukiniambia kwamba maisha ya wanaripota kwenda kutafuta habari nani katika mitaani kule, utakuwa unatudanganya. Tuzungumze kuhusu maisha ya ukronika. Okay. Kronika ni mtu ambaye anatangaza kazi ya muziki.
Yes.
Anafanya matangazo, ana publish msanii au kazi za msanii. Vipi kwa upande wako ukronika unauonaje kwa upande wako?
Ukronika ni kazi kama kazi zingine. Lakini kwa nyumbani ukronika ni kama ni occupation fulani ambayo watu au wasanii.
Ndio.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wanaonaga kwamba mtu akiingia kwenye ukronika anakuwa anakosa muda, alikosa cha kufanya wenda, au ni mtu ambaye waga anataka kuenjoy enjoy kila mara vitu kama hivyo, show sijui nini. Yes, lakini kuna sehemu au kuna nafasi au kuna miji mingine ambayo unakuta ukronika ni kazi kama kazi zingine.
Okay.
Lakini kinyumbani bado kabisa ukronika tuuone kwanza hivyo.
Okay.
Yes.
Yeah, unajua sasa hivi katika utafiti wangu ambao nimeufanya imekuja kugundua kwamba jina la ukronika limeharibika katika jiji la Uvira. Na huo ukronika unaharibika kwa upande wa wasanii kwa sababu wanazungumzia kuhusu makronicas ambao walikuwa hapa katika jiji la Uvira. Walivuruga sana tasnia ya mziki. Wakawa wanazungumza kwamba kuna baadhi ya makronika ambao wanajimini, wanaweka pesa mbele, yani wanataka msanii au haabudu. Vipi kuhusiana na hizo fununu zinazotapakaa mtaani hasa kwa midomo ya wasanii?
Yes, tulipoingia kwenye utangazaji tulikuta hizo tuhuma zipo, lakini kwa akili kidogo, kwa mawazo madogo ambayo tulikuwa nayo wakati ule, tulifikiria kuhusiana na kitu ambacho kitakuja kwa sababu ya kuvunja ile hali ambayo ilikutaniwa. Yes, wa zamani wasanii walikuwa wanalalama kwamba makronika walikuwa ni Mungu mtu.
Okay.
Yani ukimuona ni lazima umwabudu, sijui ukimkuta anatumia bia moja kwa moja hiyo bia wewe ndo unakuwa unailipa.
Pia,
Da, ilikuwa ni vitu vingi sana. Tulikuja tukasema da, inabidi hichi kitu tukivunje. For the first, mimi ni msanii. Mwaka 2017 ndo nimeanza kuimba. Nilikuwa nafanya profane, lakini ilifikia muda nikabadili, nikaanza kufanya gospel. Kwa hiyo maisha ya usanii naijua vizuri na najua hayo mateso ambayo walikuwa wanapitia. Nilienda chuo nikafanya miaka 3 Burundi nikiwa nasoma. After shule nikarudi nyumbani Uvira, nikaja moja kwa moja nikaanza utangazaji. Nilipoanza utangazaji nikakuta zile tuhuma, nikasema inabidi tutafute kitu ambacho kitakuja kwa sababu ya kuvunja kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa hiyo moja kwa moja tukawa tunakaa chini pamoja na makronika wengine, wenzangu vijana ambao tulianza nao wakati ule na wengine ambao niliwakuta, moja kwa moja tukawa tunapanga kitu, tukaja na muungano wa watangazaji. Ule muungano wa watangazaji ulikuwa na malengo mengi. Moja kati ya malengo ilikuwa ni hiyo, kujaribu kutoa Ule Mungu mtu ambao ulikuwa baina ya watangazaji pamoja na wasanii. Na tukashukuru Mungu, tukashukuru Mungu kweli swala letu liliwezekana, na ilifikia muda tunakuwa tunashare na wasanii, tunacheka, tunafanya nini, kwa sababu tulikuja kuona ile hali ya zamani ilikuwa ni kuwakandamiza wasanii. Yes, na wenyewe tulijionea kwa macho yetu. Tukaja na muungano tukawa tunavunja ile kitu. Lakini baada ya kuvunja kile kitu kulikuwa kuna madhara pia. Kulikuwa kuna madhara maana kuna wasanii ambao walituelewa vibaya. Kwa kile kitu ambacho tulikuja nacho tukasema sisi tutaishi nao kwa amani, yani sisi tutakuwa tunashare nao, tunacheka nao, vitu kama vile. Kuna wasanii ambao walituchukulia vibaya, kukawa kale kamzoeano kazaidi. Yes, kukawa kale kamzoeano, kukawa kale kazarau, ah, huyo jamaa sina kunywaga naye, ah, huyo jamaa sinapigaga naye story tu fresh, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna wenzangu ambao huenda wakuona kwamba ile hali ambayo tulikuwa tumeshaanza kuendamo ni hali mbaya, moja kwa moja wakawa wanapanga kivyao kwamba wataendelea na ile hali ya zamani, sijui, lakini mi najua kwamba baada ya kuja na muungano kuna mengi ambayo yalichange. Na nashangaa kusikia mpaka muda huu ile hali inaendelea. Inanishangaza kabisa.
Unajua Ramakeli, we ni mtu ambaye unaishi na wasanii na uko kama baba, kwa sababu anayetangaza mambo ya mtoto basi wewe ni kama baba.
Yes. Yes.
Na hiyo ilikuwa hali ambayo iliweza kuleta hata magombano baina ya wasanii na watangazaji. Na hilo lilifanya hata kama lilifanyika kwa mtangazaji mmoja, lakini likaenda kwa jina la watangazaji wote mazima kabisa. Na ukiangalia mziki wa jiji la Uvira ni mziki bado haujaanza lipa. Inakuwaje msanii anatokea Kalundu kwa mguu au anatokea Kavimvira kwa mguu au Kilomoni kwa mguu, alafu afike mbele ya media yako mwambie umpatie 6,000 nunue mafuta? Hilo jambo lilikaaje? Kwa sababu ni maumivu ambayo wasanii walikuwa wanayapitia. Unajua, back in the days nilifanya kipindi cha machozi ya wasanii kwenye redio pale Nguvu za Uvira. Kuna msanii alifikia mpaka kulia kwa sababu nilijaribu tukumbushe maisha ya zamani ya wasanii. Kukaja msanii fulani ambaye kipindi hicho anasota kwenye redio Le Messager du Peuple pale. Baada ya hapo alifika pale akawa anazungumzia kwa maumivu zaidi. Anasema kwamba niliumia na hichi kipindi kaka ulichokiweka ni kipindi ambacho kinanikumbusha mbali zaidi. Alilia kwenye studio, hatukumaliza hata kipindi. Lakini akaja akasema mpaka muda huu niliharibisha hela nyingi kwenye watangazaji, lakini naona bado nipo pale pale. Kwa sielewi kama utangazaji hupo kwenye upande gani katika kutupromote sisi wasanii. Ushaona? Lakini pia watangazaji nao walilalama kwamba wasanii wanadharau sana. Msanii ukitaka kumtoa huwezi ukafanya kitu cha bure, kwa sababu baada ya kutoka wao wanaturudiaga tena kutuonesha dharau, kutokujua walikotoka, kutokujua wanani waliwatoa, kitu kama hicho. Vipi hizo takwimu kwa upande wako unazizungumziaje?
Yes, wasanii wana sheria na watangazaji pia wana sheria. Kikubwa ni kuchukuliana, kikubwa ni kuchukuliana. Mtangazaji akikwambia kwamba ili uje kwenye kipindi inabidi sijui 6,000 ya kununua sijui mafuta, sidhani kwamba uwaga anabania pale. Kuna maongezi uwaga anafanyika, na ukumbuke kwamba utangazaji ni gharama. Maana kufika redioni mfuko unatumika, kutafuta habari mfuko unatumika. Ukipata zile habari, kuna sisi ambao nikipata habari kwenye redio nakuja tena kwenye peji na posti, yani unakuta gharama inatumika kwa kila stage. Kwa hiyo wasanii kulalama kwamba kuna kitu fulani ambacho waga kinawaumiza sijui 6,000 nini, wasanii hawajui kuongea. Wasanii wengi wa Uvira washakuwa na dharau, na hizo dharau ndo zinawapelekea wenyewe kushindwa hata kuongea na watangazaji. Kuna watangazaji ambao unaweza ukamwambia bro, mi sina kitu lakini na shida, tufanye na wewe kipindi, hata kusikia. Mi nimefanya vingi tu na wasanii wa hivyo. Nyuma nyuma hapa kuna msanii ambaye tumepambana naye mpaka tukamsaidia concert yake ikaenda vizuri, JDD. Hakunipa kitu, lakini ni msaada ambao nimeutoa kwa sababu aliongea vizuri. Ni mtu ambaye ana heshima. Unakuta wasanii wengine kiburi kishakuwa kingi.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuelewana. Lakini ukija vizuri, mtangazaji atakupokea. Ni mtu naye pia ni mtu ambaye anaelewa. Mfano mimi ni mtu ambaye naelewa usanii, naelewa kila mfuko wa msanii. Huyu jamaa yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi.
Ikiwa basi ametokea labda Kilomoni kwa mguu, amekuja mapema ili hiyo mida ifike mbili mbili, hiyo tatu tatu aingie kwenye kipindi, kwa sababu kipindi chako kinapita mchana, lakini kuna baadhi ya maredio ambazo vipindi vinapita usiku kabisa.
Yes.
Vipi anaweza kuwa alikuja kwa mguu kule hana hata shilingi 100 au hata hana senti hata ya kulipia bajaji. Anakuja tu kwa sababu kipaji kinamwambia ende redio. Alafu kufika pale wanaanza mpiga zile bili za 6,000, 10,000. Vipi hapo kunakuwaje? Kutakuwa connection nzuri kati ya yule msanii na mtangazaji au vipi?
Kwanza msanii amekosea. Amefikaje redioni bila program? Na ikiwa ulichukua program na redio, nafikiri hapo utaambiwa, e bwana we, unapokuja redioni kuna sijui condition hivi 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 ambazo inabidi uzifanye ili upokelewe kwenye redio. Hapo msanii anakuwa anakosea. Chukua contact, ongea na mtangazaji kabla hujaenda kwenye kipindi chake. Hata mimi naweza nikakurudisha. Utajikuta unaponda muda wako bure. Utoke sijui Kilomoni uje kwa sababu Rama Kelly ana kipindi leo, uje tu hapo saa 10 pup na kuona redioni. Unakuja kufanya nini? Chukua program mapema. Wasanii ni wengi ambao wanaomba program ya kipindi. Na wewe kama una hamu ya kipindi, chukua contact yangu tuongee mapema, nikwambie bwana kuna condition hii na hii ambayo inabidi ufanye. Ikiwa utashindwa, unaongea unamwambia bro, mimi sina kitu. Maana na sisi waga tunatumia gharama kama nilivyokuambia. Ndio maana kuna watangazaji ambao waga wanaweka ile condition kwa sababu nao wao wanapata angalau hata MB za kuwa na posti ya habari tena za wale wasanii. Yaani inakuwa kama ni promotion tu ambayo tunafanya. Usifikirie kwamba kuna msanii ambaye anaweza kwa kuomba 6,000 na afaidike, ajenge nyumba, anunue gari. Bro, hakuna hiyo. Wenda na kuomba hizo 6,000 ni kwa sababu wanunue MB, ni kwa sababu walipe transport, ni kwa sababu kuna wakina sisi ambao kabla ufanye kipindi inabidi uandike program. Inabidi uende ukatoe yale makaratasi ya program ya ujumuishe, uje uandike program, uache radio. Ni mambo mengi. Ni mambo mengi. Kwa hiyo wasanii, kitu ambacho nitawashauri ni kupunguza dharau na kujua kuongea. Hakuna mtangazaji ambaye alikuja kwenye utangazaji kwa lengo la kukandamiza wasanii. Ila kuna watangazaji ambao huwa wanaanza kugeuza tabia baada ya kuona tabia za wasanii zinawashinda. Yes, ni hivyo.
Bwana, tuendelee kabisa kupiga mastori naye mkurugenzi ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha wasanii Rama Kelly, tuko naye katika studio zetu za MWK TV ambayo inaendelea kujiwezesha katika jiji la Uvira. Kando tu tunakwenda kumalizana naye hivi karibuni. Rama Kelly.
Yes.
Vipi sasa? Je, kwa wale watu ambao wanataka kufanya ukronika, je, kuna changamoto gani kwenye ukronika na kuna faida zipi kwenye ukronika?
Faida ni fupi sana, faida ni ndogo zaidi ya changamoto kwenye ukronika. Siongee hivi kwa sababu ya kumuogopesha mtu ambaye huenda anataka naye awe kronika. Kwanza niko kwenye hiyo kwenye hicho kipindi cha kutafuta wale ambao wanaweza wakahitaji kuja kuwa makronika. Mimi ni mtu ambaye niko fair sana, naweza nikawapea kidogo ambacho nimefaidika mpaka muda huu. Na hata kwenye kipindi pale kuna muda uwaga mimi sipo, kuna muda uwaga niko mbali Burundi, unakuta kule kukimbilia na kwa kama napoteza energy nyingi. Kwa hiyo nikiwa na mtu ambaye tutakuwa tunasaidiana, huenda itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo na mimi pia nahitaji vijana wenzangu ambao wanahitaji kuja kufanya mafunzo ya ukronika. Yes. Kwa mtu ambaye anahitaji, mimi sitaki nimvunje moyo, lakini ajue kwamba changamoto ni nyingi zaidi ya faida. Kuna changamoto ambazo utapitia, kuna malalamiko kwa wasanii, maana msanii ni mtu ambaye harizikaji. Unaweza ukampa kipindi leo, atahitaji kesho, kesho yake. Na kuna msanii ambaye huenda amejielewa akaamua kufanya promotion kupitia kipindi chako. Huyu mwingine ambaye hajielewi atasema kwamba fulani ashakuwa na fulani wake. Yaani mtangazaji Rama Kelly ashakuwa na msanii wake ambaye ni fulani.
Haelewi kwamba tuko kazini, haelewi kwamba msanii huenda alilipia promotion yake. Kwa hiyo kuna lawama nyingi. Kuna wale marafiki pia wa nyumbani ambao huenda unakaa mtaa mmoja na msanii fulani, akiona kwamba jamaa ishakuwa kronika, utakuwa unasumbuliwa muda wote. Bwana we nipatie kipindi, nipe kipindi, nipe kipindi, na wakati uko kazini. Kuna pia changamoto nyingine ambayo utakutana nayo ni pale ambapo huenda utakuja kwa kasi kubwa, huenda utakuwa una ujuzi wako ambao utautumia kwa sababu ya kutambulisha kipaji chako, kipindi chako na wasanii ambao utakuwa unapromote. Kwa hiyo utakutana na shida nyingi kutoka kwa wenzako. Kuna wenzako ambao hawatokubali wewe kuinuka.
Ndio.
Huenda unaweza ukawa na bahati yako, utapata masponsa ambao unaweza ukafanya nao kazi kwa sababu ya kupromoti muziki, lakini kuna jopo la wenzako ambalo litainuka kwa sababu ya kukushusha. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana kwenye utangazaji. Kuna matusi ambayo huenda unaweza ukakutana nayo. Sote tunajua kwamba tunatangaza kwa bure, lakini kuna wale ambao unaweza ukakuta wanasema fulani hajui kutangaza, na inatoka kwa msanii. Unakuta wengine wanasema no, fulani huyo bwana, huyo ni mtu ambaye waga anaweka ngono sana, haswa ukianza kuwapokea wasanii wa kike wanakuambia huyo demu wake huyo.
Wakina dada.
Unakuta wakina sisi ambao huenda tuna mashemeji nyumbani kule, shemeji akisikia hivyo inakuwa inakuletea mambo mengine. Yaani changamoto nyingi sana.
Okay.
Changamoto ni nyingi hasa utangazaji wetu huu wa Uvira ambao haulipi.
Okay.
Haulipi. Kwa hiyo kuna changamoto za kipesa ambazo utakutana nazo. Itakuwa na kubidi unapoandaa kipindi mfuko wako ndo unatumika, unatafuta habari kwa MB zako, unamwalika msanii, msanii anakuja pale, unamhoji, kisha kumhoji yale mawili matatu ambayo utakuwa unapata pale, utataka yaishie hapo, utatafuta pia peji kule utataka umposti, unampromote, yani mfuko wako ndo unatumika.
Ndio.
Kwa faida ni ndogo sana.
Ndogo sana.
Faida na nafikiri ni kujuana na wasanii. Kuna wale ambao huenda wanapendaga kujulikana na wasanii, utajuana nao kweli.
Ndio.
Utajuana nao mpaka utachoka.
Okay.
Kuna zile opportunity ambazo unaweza ukapata ukiwa na bahati yako, unaweza ukapata sponsor ambaye huenda anaweza akakupa event fulani, bwana we ongoza hii event, mimi nitatumika nawe bega kwa bega. Huenda kutakuwa kuna kamshahara kadogo. Ndio maana nilisema kwamba unaweza ukapata bahati ukapata sponsor fulani, lakini wenzako huenda hawatakubali kile kitu, wenyewe watapenda ile nafasi iwe yao.
Okay.
Kwa hiyo changamoto utakutana nao, lakini kwenye faida huenda unaweza ukapata huyo mtu ikawa kama kazi.
Okay. Okay.
Ulianza kwa kutangaza, lakini sponsor anakuja anasema bwana wewe, nina event yangu. Hii event ina bajeti hivi, lakini kwenye hii bajeti nitakuwa nakulipa mfano kwa mwezi mmoja hivi hivi na hivi. Yes. Hiyo ni moja kati ya faida. Kuna pia faida nyingine ambayo ni ujuzi pia kimaisha.
Okay.
Maana bado vijana sisi na kuna future ndefu ambayo bado iko mbele yetu, inahitaji experience. Kwa hiyo unaweza ukafika wakati ambao unahitaji kazi ya kukulipa, wanakuambia una experience gani? Unasema no, mimi ni mtangazaji. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya faida ambazo huenda unaweza ukapata kwenye utangazaji.
Basi twende tumalize kipindi chetu moja kwa moja na la mwisho.
Yes.
Kuna baadhi ya watu ambao ya wasanii ambao wanasema kwamba nyinyi makronika mnakuwa mko wa kwanza kabisa kuharibisha mziki wa Uvira, hasa pale msanii anapokuwa analeta kidogo chake kusema bwana ni promote, au msanii aliimba vizuri, aliimba nyimbo nzuri, unasema kwamba utampromote. Unapiga nyimbo mara pili, siku ile unamuita kwenye kipindi nyimbo mara moja, mara pili, basi mambo yanakuwa yanaenda hivyo. Kwa hiyo mnakuwa mko nakula wasanii vitu vyao, lakini hamutawapromote, hamutawafanyia zile kazi ambazo zinahitajika kufanyika. Lakini pia kuna msemo ambao unaenda kwenda mtaani kwamba kila kronika hapa anakuwa na msanii wake, kila kronika hapa jiji la Uvira yuko na msanii wake. Kwa hiyo ukienda pale hakikisha unajiamini, kwa sababu yule jamaa pale ana msanii wake. Vipi hizo zote tuhuma kwa hawa vizazi ambao wanakuja chini, ambao watakuja kuwa wasanii wa baadaye, je, wataweza kweli?
Wasanii wana sheria na kama vile hawawezi wakawa na sheria. Yes, kuna makronika ambao wana wasanii wao, maana kronika ni mtu kama mtu mwingine, na Kusimamia msimamo wa kusema kwamba nimekuja kazini na hapa kazini sina rafiki. Sio kila kronika ambaye anaweza akaweza hiyo.
Ndio.
Kuna wale ambao wana roho fupi, unakuta anakuja kwenye kronika na listi ya wasanii wake, na kuna wakina sisi ambao tulikuja tu tukasema ni kazi. Wale marafiki zetu ambao tulikuwa nao zamani, baada ya kuambia bwana we, mimi niko kazini, sio tunafanya kimchezo mchezo, wakawa ni maadui zetu. Kwa hiyo kuna makronika ambao wako hivyo, wasanii wana sheria, lakini kwa hawa wa promotion Uvira kuna vitu ambavyo waga hatuelewi. Msanii anaweza akakupa 6,000, 10,000, kisha akaja kutangaza huku nyuma kwamba nimelipa promotion, kisha wakupiga wimbo wangu. Ndugu zangu wasanii, promotion ina zile step zake. Promotion ina gharama. Tunachokifanya Uvira ni kusaidiana. Bro, toka nianze utangazaji, yani toka nianze utangazaji, kama kuna wasanii waishaga niwahi kunilipa mimi promotion ni hawa Toka nianze utangazaji.
wawili.
Na hao hawakukamilisha, lakini kwa kukaa kwangu chini nikatathmini, nikajaribu kuangalia toka nianze utangazaji, wale wawili angalau ndo walikaribia promotion. Wengi ni wale wa kusema sema. Unakuta mtu anakupa 6,000 anafika mitaani huko anakuambia bwana, nimemlipa promotion lakini hakucheza nyimbo zangu. Na kuna ile umelipa hela ndogo lakini unataka umtumikishe zaidi mtangazaji. Sasa kuna wale watangazaji ambao waga wanafanya kanyaro. Wewe umenilipa pesa ndogo, afu unaweka mdomo mwingi. Ndio maana nilikuambia Uvira wasanii hawajui kuongea na kiburi ni kingi, dharau. Anaona akikupa 10,000 wewe mtangazaji anakuwa anakununua, atakutumikisha jinsi anavyotaka.
Asante sana Ramakeli, asante sana. Nafikiri naridhika kwa yote hayo. Basi neno lako la mwisho pale kwa wasanii, lakini pia na kwa makronika wenzako ambao wako kwenye tabia mbaya, lakini pia na kwa wasanii ambao kuna tabia mbaya.
Yes, kwanza nianze kwa kuomba msamaha kwa kila msanii ambaye atanielewa vibaya. Niombe pia msamaha kwa kila kronika ambaye atanielewa vibaya. Wasanii mna sheria, watangazaji pia mna sheria, lakini kikubwa ambacho mimi nitaomba ni tuwe na upendo, maana tukiwa na upendo haya yote tutayapita. Hakuna kitu ambacho kinaweza kupambana na upendo. Upendo ni kitu muhimu sana baina yetu. Uvira tunazidi kuirudisha nyuma kwa sababu ya chuki ambazo ziko kati yetu. Kuna vingi ambavyo huenda tungevipata, lakini kwa sababu ya chuki yetu tunazidi kuvikosa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nitaomba ni upendo na tuzidi kushikamana mikono. Wasanii tujue kuongea jamani. Tuishaelewa hali yenu na tunaelewa kwamba Uvira hakuna kitu, lakini unapoongea na mimi vizuri unakuwa unanipa moyo kwa kazi ambayo ninafanya. Huenda ukunipa kitu, lakini utakuwa unanionyesha kwamba unathamini jasho ambalo linatoka. Mtangazaji, hebu angalia jasho lilivyokatika. Nimekulipa ngapi ili unialike hapa?
Mama we.
Alafu mtu aje akuongelee vibaya, mtu aje aongee na wewe vibaya, itakuwa inaumiza. Kwa hiyo tujue kuongea na tujue kushikamana mikono. Nafikiri Uvira itakuwa ni Uvira kubwa zaidi.
Asante sana, na shukuru kabisa Ramakeli kwa muda wako, lakini pia nashukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kututazama kupitia MWK TV yetu. Bwana, tulikuwa naye Ramakeli kama unavyomuona, mzee wa afya tele, mtangazaji wa muziki katika jiji la Uvira. Mimi naitwa Nelson ambaye hupo na mimi kama kawaida, lakini tunakuomba usikose kabisa kujiunga bwana, usikose kujiunga kwenye TV yetu ili kwa kuendelea kuongeza mambo mengi sana, kwa kuendelea kupata baadhi ya zile nguvu tutakazozifanya sisi tukuletee mambo mapya. Lakini pia usikose kabisa kushare kwa watu wengine ili wapate kujua kile ambacho Ramakeli alikizungumza dhidi ya utangazaji. Kuniona mimi na shine niko mtangazaji, lakini kuna mambo mengi nayapitia huku nyuma. Lakini pia usikose kabisa kugusa kile kibutton cha kengele ili wa kwanza kabisa kupata notification zetu pindi tunapoachia kitu kipya. Mimi nakushukuru sana mwanangu, usikose kabisa kuifuatilia hii tukiwa naye Ramakeli. Asante sana.